Rais Jakaya Kikwete amewapiga vijembe wagombea ambao wamedai wanatumia fedha kununua kukubalika kisiasa. Na rais huyu amesema alikuwa akizungumza siku jioni ya jana katika mkutano maalum wa wanachama wa CCM Dar es Salaam na mgombea wa kiti cha rais kupitia chama hicho Dr. John Magufuli. Bila kutaja majina, Rais Kikwete amesema hata wakitumia fedha hawataweza kuinunua CCM yote. Na katika mkutano huo Dr. John Magufuli amezungumza na kujenga hoja kuwa anazifahamu shida za Watanzania na atazitafutia ufumbuzi akipata nafasi ya kuwa rais wa tano wa Tanzania katika uchaguzi wa Oktoba 25. Mwandishi wetu Faraja Sendegea anasimulia kutoka Dar es Salaam.
Ni mkutano mwingine wa kujitambulisha kwa mgombea wa CCM John Magufuli na mgombea mwenza Samia Suluhu mbele ya wana CCM wa Dar es Salaam. Katika ufunguzi wake, Rais Kikwete amemwagia sifa Magufuli kama mtu asiye na pesa na kwamba wenye nazo wawanunue wenye tamaa.
Uteuzi wa Magufuli umekipa chama chetu sifa moja kubwa: ujivuni wa hela si mali kitu. Utawalipa wachache kwa tamaa zao na wengine kwa njaa zao, lakini hutakinunua chama chote. Na ndio hivyo hivyo nataka kuwaambia, watawalipa wachache, lakini hawatawanunua Watanzania wote, na wataamua.
Wazee kwa vijana walijaa kujiamini juu ya ushindi wa CCM baada ya uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba 25 mwaka huu.
Kwamba mgombea amejitambulisha kwa wazee, makada na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa maandalizi ya uzinduzi. Mambo makubwa yote huanzia Dar es Salaam, na ukiwa na ujumbe wako kwa Watanzania unaopitisha kupitia Dar es Salaam.
Sisi ni vijana tumekuja kuwasapoti wazee, na pia tulikuwa tumeongezea ili wazee wetu tuwe nao pamoja kuja kumsikiza mheshimiwa mgombea.
Magufuli akafafanua kile chama chake kinakusudia kufanya ili kuzifikia kura nyingi iwezekanavyo dirisha la kampeni litakapofunguliwa Oktoba 22.
Lakini niwathibitishie, mimi ninatosha, na ninatosha kweli kweli. Mbele ninatosha, nyuma ninatosha, ubavuni ninatosha, kila mahali ninatosha. Sasa jukumu letu kubwa tulilonalo ni kuhakikisha tunafanya kampeni nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, uvungu kwa uvungu, mpaka tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda.
Endapo ushindi utakwenda kwa CCM, mgombea mwenza Samia Suluhu atakuwa ameandika historia ya Tanzania kwa nafasi yake kama mwanamke.
Ndugu zangu, mimi ni mama mwenye watoto wanne. Matatizo yaliyoko Labour room nayafahamu. Kukosa maji nyumbani ukiwa na watoto na baba nafahamu. Ukikatika umeme nyumbani najua matatizo yaliyoko. Watoto wakikosa elimu najua matatizo yake. Nataka niwaombe, ikifika tarehe 25 Oktoba, fanyeni kazi yenu. Kazi ya kuiweka CCM kwenye madaraka. Maeneo ya maendeleo ya jamii kwa wanawake, watoto wetu, vijana na kina baba tunaowapenda sana, niachieni mimi.
Nakutana na Sofia Simba, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania. Lakini awali katika vikao vya uteuzi kule Dodoma alitofautiana na chama chake.
Baada ya mgombea aliokuwa anamtaka kukatwa, nikawa mstari wa mbele kuhakikisha Magufuli anachukua. Wachache wasikilize, wengi wape. Sisi tulikuwa wachache. Kwa hiyo demokrasia imefanya kazi yake, na mimi nitaendelea kwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mpaka kieleweke.
Mkutano huu ambao umetambulishwa kama mkutano wa wazee wa Dar es Salaam umeonekana kuwalenga zaidi wanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Licha ya mkutano huu kuwalenga wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini uzito wake unakwenda mbele zaidi. Inaonekana wazi jinsi ambavyo CCM ingependa kuwanadi wagombea wake wa urais. Faraja Sendegea, Azam News, Dar es Salaam.